Na Franco tena hapo akijaribu kufotoa, sijui picha kama ilitoka ama iliungonywa. Anasema picha husema maneno milioni 1, na bila shaka kazi nzuri hiyo kwa picha hizo za Rais Uhuru Kenyatta. Katika taarifa nyingine ni kwamba madereva wanaotumia barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru wametakiwa kuwa waangalifu baada ya mto Malewa katika eneo la Naivasha kuvunja kingo zake. Uharibifu sawa na huo pia umeshuhudiwa katika wilaya ya Magarini. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Inahofiwa kuwa huenda mafuriko yamelisomba daraja linalounganisha Naivasha na Nakuru, kwani viwango vya maji vinaongezeka. Tayari huduma za reli kati ya Nairobi na Nakuru zimefungwa baada ya maji ya mafuriko kuziba eneo moja la reli hiyo mjini Naivasha. Huku haya yakijiri, wahandisi wanakarabati sehemu ya daraja moja lililoko katika eneo la Kayole Naivasha lililoharibiwa na mvua. Aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Muthuto aliyezuru eneo hilo ameilaumu wizara ya barabara kwa mipango duni ya ujenzi wa barabara.
What Minister of Roads is doing or what the government is doing here is good. But they too should be private to the fact that when they do their designs, they must now over-design because we are also overdoing our mess.
Katika kijiji cha KCC mjini Naivasha, zaidi ya familia 50 zimeagizwa kuondoka katika makao yao. Mafuriko hayo yanafuatia baada ya bwawa moja kuu katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua kuvunja kingo zake.
Tuhamishwe hapa, tunalia sana.
Na kushanyesha mvua kama hii tena.
Inanyesha Orimino, hii ni mara ya 4 ya 5 tunaenda tukihama. Inatusumbua sana hii mto.
Hali sawa na hiyo ya mafuriko imeshuhudiwa katika wilaya ya Magarini ambapo mto Sabaki umevunja kingo zake na kuzilazimu takriban familia 250 kuhama makwao. Licha ya kuwa mvua haijanyesha katika eneo hilo, maji ya mvua kutoka maeneo mengine ya nchi yameliathiri eneo hilo pakubwa. Barabara ya kuelekea Garashi imeharibiwa huku maelfu ya ekari za mashamba pia zikiharibiwa. Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.